Fresh.
Whenever you hear my voice, you know it's time to refresh on Wasafi TV. And stepping on today tunaye Akili the Brain ambaye amestep in kwenye Refresh, ni producer legend wa kitambo, ana takriban miaka 15 kwenye hii game, and as we are speaking ana ngoma yake ambayo amefanya pamoja na mtoto wake maarufu kama Papati, who is also new kwenye hii industry. Ngoma yao inaitwa For You, and leo kwenye Refresh tumepata nafasi ya kupiga nao story wote wawili, lakini ningependa kusikia kutoka kwako Papati, umejipanga vipi kuingia rasmi kwenye industry, kwa sababu game sasa hivi imechangamka na haitaki utani, kuna vipaji vipya each day.
Nadhani nimejipanga vizuri kabisa kwa sababu babangu mwenyewe ana experience kwenye game, iko muda kwenye game, ana miaka 5 sasa, 15 kwenye game sasa hivi. So yeah, nimejipanga vizuri. Kwa experience yake alinifundisha na kunielekeza kama utakuta vitu hivyo kwenye game, so uwe tayari kuyakuta. So nimejipanga vizuri sana.
Na Akili, ukiwa kama producer legend kwenye huu muziki, una experience kubwa sana na una exposure ya kutosha. Nataka tuzungumzie kuhusiana na hii issue. Inaonekana kwamba ladha halisi ya muziki wa Bongo Flava in a way kama imepotea, na sasa hivi almost kila msanii unamsikia ana sound kama Nigerian, ana sound kama muziki wa Ghana, muziki wa West. Wewe unaizungumziaje hii issue?
Nadhani wengi hata kama hii nyimbo yangu ya For You haipo sana, ukienda kusikiliza haipo sana kibongo flavor, iko zaidi ni urban type, au sio? Tumetengeneza kidogo ki international type kidogo, hata mziki wake, uimbaji, naona ndio tumeingiza Kiswahili kidogo, lakini kwa inakuwa ni vizuri hiyo tumebadilika. Lakini nadhani ngoma zangu zingine ilikuwa ni kama style zangu za bongo bangra, naimba Kiswahili tu full, na kuna ngoma zangu ambazo zitazokuja nyingine. Mi naona upande wa labda mziki kuweka sahihi katika uonekane kama bongo flavor, iwe tu labda tunakubaliana wenyewe kwa wenyewe wasanii, tunakutana labda kwa mwezi labda mara moja kama inawezekana, tunashauriana hivyo vitu. Tunaweza kuweka conference fulani hivi ya wasanii tu kwa mwezi mara moja, bwana tunafanyaje mziki wetu wa Tanzania tuulinde vipi? Unaona pale watakuwa na watu wanakuwa na nini, watakuwa na nini, wanasema message kuwapa watu tofauti tofauti, sawa, watakuwa na fikra tofauti tofauti, watatoa kila mmoja na lake. So pale tuna share ideas, unaona, na kuweka kulinda muziki wa Bongo Flava. Lakini sasa hamna kitu kama hicho, kila mmoja anaamua akimwona mwenzake, bwana tunaonana siku fulani au tunataka kufanya kitu fulani, hamna mtu anatokea. So ingekuwa ni vizuri kwa wasanii kuwa na umoja, tukae pamoja, tujadiliane hilo jambo, ni kitu kizuri, yani tunaweka kitu kwa ajili ya Tanzania yetu.
Lakini pia Akili ameweza kuzungumzia kwa upande wake kuhusiana na tamasha kubwa la Wasafi Festival kwenye entertainment industry, ikiwa bado tupo kwenye msimu huu wa Wasafi Festival 2019. Kwa upande wako unahisi ina add nini kwenye industry?
Upande wangu mimi naona kwamba kwa upande wa Wasafi Festival zinafanya vizuri, kwamba yani inawapa watu ajira kiujumla kwa wasanii wengine ambao wamekaa kimya, lakini wanachaguliwa baadhi ya wasanii wanachukuliwa, wanaonekana. So wasanii wengi wanafanya vizuri lakini hawaonekani. So Wasafi pia wameweka platform ambayo wasanii wengine ambao wanafanya vizuri wanachukuliwa, wanaenda kuoneshwa kwa jamii, kwa sababu jamii ina miss vitu kama hivyo watu wengine, kwa sababu hawana labda management na nini. So Wasafi wamejipanga kwa style hiyo, ni vizuri, mimi naona inaleta impact nzuri sana.
Kitu kingine ningependa kufahamu kutoka kwako, unajua kuna hii tabia ya wasanii kuwa humble sana wakiwa bado hawajatoka, then baadaye wakishatusua wanakuwa kama vile they know everything, they are on top of the world. Unajua hata Mr. T-Touch pia ameshawahi kuweka wazi kwamba msanii kabla hajatoka bros inakuwa ni nyingi sana, ila akishatoka oh, inakuwaje mwanangu, yani anakuwa anachukulia poa. Sasa kwa upande wako wewe unahisi kwa nini wasanii wengi wanakuwa humble sana wakiwa wana shida, ila wakishapata majina wanakuwa na dharau na kusahau walipotoka?
Upande wangu ni support wengi, mimi sisemi kusaidia, lakini nimewasupport wasanii wengi ambao sasa hivi wana majina, naona wako vizuri, lakini bwana shukrani zake ndo kama hivyo. Mtu hataki kuona hata kusalamu ile inakuwa ni ngumu, naona. So sijui ni nini ulimbukeni au sijui ni kitu gani, lakini anatakiwa mtu yoyote, mimi ninavyodhani leo hii mimi namsupport mtoto wangu, kesho anidharau kwa sababu gani? Labda akapata jina zaidi au kaenda mbali zaidi kuliko mimi, unaona. Kwa mtu yote, yani mimi nataka kuambia tena wasanii wote, Wasanii wote especially ambao unajua wanapokuja wanakuwa pole. Unaona bwana mzee, kaka nisaidie mimi na ukipaji nini bwana hivi, unamchukua vizuri, unamrekodi nini. Ukishaanza kumweka vizuri tu, akishaanza kujulikana, akishaonekana kwa jamii, watu wakishamuona tu, unaona? Akishaanza kuonekana sehemu tu, na ndo kama hivyo, akishaanza ma DM kibao, mademo ashaanza kumcheki na nini, anaona bwana ashakuwa star, au sio? Anasahau yote. Anaangalia bwana hapana. Mimi sasa hivi bwana hawezi kunibabaisha huyu jamaa kwa sababu mimi nishasimama mwenyewe. Sawa, lakini ukumbuke unapotoka, usivunje ile heshima, au sio? Unapomwona mtu aliyekusupport kwa kila kitu, weke heshima yako. Hiyo ndo kila kitu kwangu mimi naona ni muhimu sana. Heshima ndo kila kitu bro. Yaani uwe mpole toka mwanzo, kama umeanza kuwa mpole vile mpaka unapopanda mpaka unapofika uwe mpole vile vile. Sio kwa sababu umeshapata jina ndo unavimba, hapana. Hiyo ni mbaya.
Refresh.